Mkurugenzi Asia amesema hayo wakati alipokuwa akizungumza na wanafunzi walioshiriki katika mashindano ya kuwajengea uwezo wanafunzi wa masomo ya sayansi yaliyoandaliwa na shirika la KOICA pamoja na Good Neighbor huko katika skuli ya Chanja Mjawiri mkoa wa Kusini Pemba.
Chopata mwisho ndio kitakuwa ni riziki yako. Ushafahamu? Sasa sisi sote mpaka mkaletwa hapa ni washindi kutoka katika skuli yenu ama skuli zenu mpaka mkafika hapa, hata kabla hamjashindana. Ninyi kila alokuja ni mshindi, kwa sababu mko skuli mko tele, lakini mwalimu kwa kuchagua tena, maana ile kuchaguliwa kufika hapa, wewe ni mshindi kwa njia moja ama nyingine. Sasa kuweza kukamilisha nini kushiriki, sasa tujiamini, tulia, shiriki, jibu with confidence na kama maelekezo yanavyotolewa. Hamna kulaumiana. Ukimlaumu mwenzako wewe unamlaumu basi ndio.
Mapema akifungua mafunzo hayo kwa niaba ya afisa mdhamini wa Idara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, ndugu Haris Bakari Waziri, amewataka wanafunzi hao kuzitumia nafasi walizozipata. Amesema zipo baadhi ya skuli hazikubahatika kupata nafasi ya kushiriki katika mashindano hayo kwa awamu ya mwanzo.
Kwa hivyo mwanzo kwamba nyote mwashinda, yaani nyote mmeshashinda kwa ile choice kwamba mmeanguka nyinyi. Skuli ngapi zipo katika wilaya Chake na wilaya Mkoani? Nyingi sana ziko ndani, lakini nyinyi ndio ambao mmechaguliwa kwamba nyinyi mtafanya kitu. Lakini sasa kwenye competition ni lazima tukezee wa kwanza, wa pili, lakini pia na wa sita. Hiyo ni lazima vyovyote iwapo, hata kama wa kwanza watakuwa ni wote sita, kwa hiyo itakuwa hakuna wa pili, lakini lazima patikane mmoja, hata kama ni shilingi tuirushe.
Kwa upande wake, meneja wa mradi kutoka shirika la Good Neighbor ndugu James pamoja na mkurugenzi msaidizi kutoka shirika la KOICA ndugu GN wamesema
Math, chemistry, biology, physics, and English for Unguja and Pemba. And I hope that this will motivate you, students and teachers who are involved today in this part of the competition, that you will be motivated, learning what CBC stands for. It is from the old traditional ways to
Science and Innovation Competition in Zanzibar. And you are the beginners, like you're the ones bringing innovations to the secondary education in Zanzibar through this competition. That's what we hope. That's what KOICA hopes to see. Well, that's what our team wants to see.
jumla ya skuli sita kutoka wilaya ya Mkoani pamoja na wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba zimeshiriki katika mashindano hayo, ambapo mshindi wa kwanza katika mashindano hayo ni skuli ya Fidel Castro Sekondari kutoka wilaya ya Chake Chake. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Maulid Hamis.